Mganga mkuu wa hospitali ya manispaa ya Singida, Godfrey Andrew, amewapongeza viongozi wa kituo cha Safina ambacho kituo hicho kinajihusisha na kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum kwa kuendelea kukiendesha vyema. Amesema hayo alipokwenda kutoa msaada wa kimahitaji katika kituo hicho, ambapo aliungana na baadhi ya wauguzi kutoka katika hospitali hiyo pamoja na afisa ustawi wa jamii kutoka manispaa ya Singida.
Na furaha kubwa kuwa miongoni mwa timu ambayo imekuja kuwaona watoto. Na tunapokuja hivi tunakuja kuangalia pia namna ambavyo mnaviendesha vituo, lakini pia namna mnavyowalea watoto. Ninyi mnachofanya ni kuisaidia serikali, kwa sababu serikali ndiyo jukumu la kulinda wananchi wake. Kwa hiyo kituo kama hiki kinaisaidia serikali, na ndio maana sisi ambao tumepewa kazi ya serikali kuvisimamia hivi vituo tuna jukumu la kuja. Lakini pia tunajua hivi vituo wakati mwingine vinaendeshwa kwa shida sana. Kwa hiyo tunapoguswa na sisi tunaona tusaidie namna fulani kuwapunguzia mzigo mkubwa ambao mnakuwa nao. Kwa hiyo ndio maana pia na sisi tunaguswa, tunaona tuje. Mimi niwapongeze sana, kazi mnayofanya ni kubwa, na sisi kama serikali tunatambua kwamba kazi mnayofanya ni kubwa. Na kama ulivyoeleza, kuna watoto ambao sasa hivi wengine wako chuo, wengine wako sekondari mpaka advance, shule ya msingi. Kwa kweli ni kazi kubwa sana mmefanya. Na hawa watoto, kazi mnayofanya pia ni kazi ya Mungu, kwa sababu mnawatoa watoto kwenye mazingira ambayo walikuwa, lakini mnawajengea maisha na baadaye watakuwa na familia waweze kujitegemea. Sisi kama viongozi tutaendelea kuwashika mkono pale ambapo tunapopata nafasi, lakini pia tutaendelea kuwatembelea.
Karibuni sana.
Na pale ambapo mnakuwa mnapata changamoto zozote, ni vizuri mkatushirikisha ili pia tuone na sisi, hata tusipowapa material kama fedha au tunaweza tukawapata ushauri.
Ndio.
Tuendelee kushirikiana na muendelee kuipa serikali ushirikiano wa kutosha,
Asante sana.
ili pale ambapo mnakuwa mnakwama, basi serikali na yenyewe iweze kusaidia. Tunajua tulichofanya ni kidogo sana ukilinganisha na mahitaji halisi ya watoto, lakini tunaomba mpokee, na hili tumefanya kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa, kwa sababu sisi tunafanya kazi chini ya mkurugenzi wetu wa manispaa.
Asante sana. Ndio.
Kwa hiyo tumefanya kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa manispaa. Baada ya kusema hayo, niongee tu na watoto, mjitahidi sana msome, sawa eh? Na msitoroke kwenye hiki kituo. Kaeni, mtulie, mpate malezi mazuri.
Tulijiorganize watu ambao tumeajiriwa 2023 Juni, tukaona ni vyema kumshukuru Mungu kwa kutupatia ajira na kutimiza miaka miwili kazini. Kwa hiyo tukaona kwamba tunamshukuru Mungu kwa kutoa matendo ya huruma kwa watoto wetu kama hawa. Kwa hiyo tumejiorganize karibia wote, wakatoa mchango japo kuwa baadhi hawakuja, lakini almost wote intake yetu wametoa michango, wakasema kwamba tunatoa shukrani zetu au sadaka zetu kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kutufikisha mpaka hapo tulipofika.
Asante.
Lakini pia tukashirikisha na viongozi wetu upande wa halmashauri, idara ya afya, akiwemo DMO, afisa ustawi na katibu. Kwa wakatushika mkono kuungana na sisi. Tunaomba mzipokee, sio kubwa sana, lakini tunaomba mzipokee kwa uchache huo huo.
Tunaona ni vizuri basi tuje Safina kwa sababu Safina mara nyingi panasahaulika, si jiografia yake ilivyokaa panasahaulika sana, lakini walivyonishirikisha nikaona basi tuje Safina, sehemu ambayo haikumbukwi sana. Ni vizuri na sisi kwa sababu ndo tunavyovilea hivi vituo, basi tuweze kufika.
Ndio.
Niwashukuru kwanza mimi binafsi kama ustawi wa jamii, nyie wote mfikishe shukurani kwa wale waliochanga, hata kama na sisi tumewaunga mkono kwa njia moja, lakini ni jitihada zenu zaidi. Kwa hiyo Mungu azidi kuwabariki hata kwenye utume huu wa kuitumikia taifa, muendelee, isiwe mwisho, kwa sababu watoto wenye mahitaji ni wengi, Na inawezekana hata kwenye hiyo intake yenu kuna wengine wamelelewa kwa njia hii lakini hamjuani, ila Mungu amesaidia wakafika hapo mlikofika. Lakini watoto pia muone wenzenu hao wote ni wasomi, sisi wote ni wasomi, si ndio? Ehe, kwa hiyo mpambane. Kwa hiyo na nyie mpambane, hizi za sadaka zinazoletwa basi zizidi kuwabariki na nyie mfunguke zaidi. Na muipende shule kwa sababu ni maisha yenu ya baadaye.
Kwa majina naitwa Dickson Chande, nasoma darasa la tano. Tunashukuru kwa vitu mlivyotuletea. Kwa mfano sabuni ilikuwa imekaribia kuisha, lakini mmetuletea, mmeweza kutuongezea. Tunawashukuru na Mungu awabariki katika kazi zenu.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu sana sana. Nilikuwa naomba Mungu tuletee watu ambao kufanya kazi pamoja nao. Nashukuru Mungu amewachagua nyie. Kwa nini? Kwa sababu peke yetu hatuwezi. Pasipo nyie sisi hatuwezi. Sisi tunasimama tu kama mawakili, lakini kazi kubwa mnafanya nyie. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nashukuru sana sana.
Jina langu mimi ninaitwa Zakaria Muna, ni social worker. Nawashukuru sana kwa kututembelea. Hii inasaidia hata kuhamasisha vijana kupambania ndoto zao. Naomba muendelee kuwa mabalozi wetu, kuwafikishia na watu wengine ili wafike kuwatia moyo vijana. Mungu awabariki sana pale ambapo mmeweza kujitoa na waongezee zaidi na zaidi. Karibuni sana tena na tena.
Sambamba na hayo, akawapongeza viongozi wa kituo hicho kwa juhudi za kuwafundisha watoto hao wenye mahitaji maalum kazi za mikono.
Niwashukuru kwa namna ambavyo hawa watoto mnawalea pia kwa kufanya kazi za mikono. Tumeona mna bustani nzuri, kuna mboga mboga, tunaona hapa kuna karoti, lakini pia kuna matunda, maparachichi, miembe, kuna migomba, lakini pia nimeona kuna mpira, uwanja wa mpira pale. Kwa hiyo mnawajenga pia kimwili pia. Asanteni sana.